Wale vijana wanaopita mtaani na kusema kwamba anakuwekea kifurushi cha 4G au anakuwekea kifurushi cha chuo. Sasa cha kushangaza tunapata malalamiko mengine, unakuta eneo lenyewe hata halina chuo, alafu mtu anampa ushirikiano mtu kwa kumpa ushirikiano yule kijana aliyevaa koti kwa kuhakikisha kwamba anampa simu, anampa na namba yake labda ya NIDA ya kuzaliwa na NIDA au na mwaka wake wa kuzaliwa. Tusifanye hivyo. Kwa kufanya hivyo, wale vijana baadhi sio waaminifu, wanatumika pia kuwatapeli wananchi, wanatumika pia kuwaragai wananchi. Kwa hiyo unavyoona namna hiyo, ukihitaji huduma yoyote ya 4G ni bora ukaenda kwenye ofisi ya kampuni husika, pale unaweza ukapata usaidizi wa kuwekwa kwenye huo mfumo. Lakini tunavyowapa ushirikiano wale vijana wanaopita mtaani waliosajiliwa na wengine hawajasajiliwa na makampuni, kwa hiyo tuhakikishe kwamba wale vijana